Bwana, habari yako brother?
Salama, habari ya wewe?
Salama bana. Kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Spider ndo maarufu.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki, ni mpenzi na ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ah, usiniambie bwana, mwanachama una kadi?
Nenda kwenye gari yangu utaikuta pale.
Tunataka tuione bwana, kweli una kadi?
Nenda kwenye gari wewe utaikuta pale, hamna shida.
Yes, bwana, tarehe 16 ni kuna dabi kati ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, una neno gani la kuzungumzia hii mechi?
Mechi iko vizuri tu. Sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kimpira. Hatuna wasiwasi, kisaikolojia hatuna wasiwasi. Hatuna cha sababu ambayo itasababisha sisi tushindwe mechi hiyo.
Unataka kuniambia hii mechi nyinyi mtashinda Simba?
Lazima. Ndani ya mpira, ndani ya uwanja sisi tutashinda bila wasiwasi. Labda walete mizungu mizungu yao wanaofanya Yanga.
Tukirudi nyuma hii miaka miwili mitatu, Simba mmekuwa mkipoteza sana mbele ya Yanga. Sasa leo unavyoniambia kwamba mtashinda, kitu gani ambacho kinakupa nguvu na timu yako bado ni ile ile?
Timu kusema ile ile maana yake nini? Tumesajili wachezaji wazuri.
It means kwamba wachezaji ambao wameongezeka ni wachache kuliko ambao bado walikuwepo miaka ya nyuma.
Kupoteza kwa Yanga na Yanga haimaanishi kwamba Simba sio nzuri. Unaona? Kulikuwa na migogoro fulani fulani ambayo inafanya Yanga na washinda kwenye mechi zetu. Lakini ule uteja umeshakwisha. Ulikuwa muda tu kwa sababu ya watu fulani fulani. Unajua kuna siku hizi mpira umeingiliwa sana. Juzi nilisikia rais wetu wa heshima alisema mambo ya betting yanasumbua sana. Unaona? Na betting haiko hapa tu. Ni dunia nzima sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaleta shida ndani yetu sisi.
Kwamba it means kwamba kuna watu ambao walikuwa wanawazunguka wenyewe kwa wenyewe na mnapelekea game mnapoteza.
Exactly kabisa. Exactly kabisa.
Simba unavyohisi watashinda magoli mangapi?
Sio chini ya mbili. Sio chini ya mbili tunashinda.
Wafungaji atakuwa nani na nani labda kwa mtazamo wako?
Sina timu nzuri na mtu hata anafunga pale. Naona? Unaona Baleke yupo, unaona? Chama yupo. Wapo watu wengi sana wanaweza kushinda tu pale. Lakini tuna uhakika wa kushinda siku hiyo. Kocha atategemea ataanza na formation gani, ndio hiyo itakuwa tusaidia sisi.
Mbio za ubingwa kwa upande wako wewe unazionaje? Simba mtatoboa?
Kimpira tukisema ukweli sasa hivi, kama tutaamua kufuata mpira kama halisi ulivyokuwa mpira, sisi Yanga tusishi kama wanaweza kuchukua ubingwa ndani ya mechi hizi. Angalia mechi zao zote zile lazima waende half time, alafu watengeneze mazingira kule, wakija ndio wanashinda. Kwa hiyo jiulize, tafuta mechi ambayo Yanga anamaliza mara ya kwanza kipindi cha kwanza, labda hiyo ya juzi ya jana sijui alicheza, lakini mechi zote lazima aende half time, akirudi pale watu wanatepeka, Yanga anashinda.
Ila unanipa wasiwasi unavyosema kwamba Simba mtashinda, mtamfunga Yanga. Ikumbuke kwamba Yanga ametoka kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake.
Usiwe na wasiwasi katika hilo. TP Mazembe sio wale TP nani Tanzania Polisi wale. TP Mazembe inakuwa vile.
Ila TP Mazembe wenyewe wanawafunga pale.
Sio ile sasa. Ile ni Tanzania Polisi. Unaona? Hiyo sio TP Mazembe. TP Mazembe anacheza vile. Wale TP Mazembe hata wakiwapa Namungo, wale waliokuja Namungo anashinda.
Kwamba TP Mazembe bwana sio TP Mazembe tunaifahamu.
Hamna kitu mule. Hamna kitu mule.
Bwana, mimi nitarudi hapa tarehe 17 baada ya mchezo tu kumalizia kati ya Simba pamoja na Yanga. Nitamfuata shabiki huyu na mwanachama. Amenihakikishia kwamba Simba atashinda. Nisio mzungumzaji sana. Tusubiri siku ifike. Asante.
Karibu sana.